Kampeni ya chanjo ya surua kwa watoto chini ya miaka 5 kitaifa itazinduliwa rasmi tarehe 15 mwezi wa pili 2024 mkoani Dodoma na Mheshimiwa Waziri wa Afya, na kampeni itaendelea nchi nzima katika mikoa yote ya Tanzania bara. Mkoa wa Tabora, kama ilivyoelezwa na kaimu katibu tawala na mganga mkuu, umeshapokea chanjo za surua dozi 572,000 ambazo kuanzia kesho zitasambazwa katika halmashauri zote 8 za mkoa wetu wa Tabora kulingana na walengwa. Kampeni hii imelenga kuwafikia watoto 544,616 kama nilivyotangulia kusema wa miezi 9 hadi 59 au watoto chini ya miaka 5. Kampeni hii itafanyika kwa utaratibu wa kupitia vituo vya kutolea huduma za afya, maeneo maalum yenye mkusanyiko ya watu wengi kama vile nyumba za ibada, shule za awali, vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, makao ya watoto, stendi za mabasi, masoko pamoja na minada. Kwa hiyo niombe sana sisi kama viongozi kuhakikisha tunawapelekea ujumbe, lakini tunahamasisha kwa kiasi kikubwa nao viongozi wa dini hapa kwa niaba ya viongozi wa dini wengine, pale tunapofikiwa kwenye nyumba zetu za ibada, basi tuweze kuwapokea na kutoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba hawa watoto waliokusudiwa au waliolengwa kupata chanjo hii waweze kupatiwa chanjo.
Tunaofahamu kwamba serikali imeboresha na kujenga vituo vya afya vingi. Hivyo vituo vya afya vitahitaji watoa huduma, vituo vya afya vitahitaji vifaa tiba. Kwa hiyo sisi kama mradi tumeweza kusaidia kupatikana kwa vifaa vya thamani ya shilingi milioni 45.5 ambavyo tutavikabidhi leo. Vifaa hivyo ni vifaa muhimu sana. Tulikaa na kamati ya afya mkoa kuandalia GEGAP. Kwa hiyo vifaa hivyo vingine vitatumika katika kutoa huduma za family planning, vingine vitatumika katika kutoa huduma ya wakati wa kujifungua, vingine vitatumika katika huduma ya watoto wasiojiweza, yani intensive care unit, na vifaa vya kusafishia vifaa kabla ya operation.
Sasa kwenye hilo, safari hii tunaenda kufanya kwenye vituo maalum. Tuhakikisha kwamba hasa nyinyi ma-DMO lakini na viongozi wengine mnaohusika kwamba muhakikishe kila kituo mtoe maelekezo kwamba wachanje wangapi. Tugawe ile 40,000 kwenye maeneo ambayo tutakayoenda na ituongoze zaidi kwenye ile sensa. Juzi tulipewa maelekezo ya sensa kwamba eneo husika kuna watu kadhaa na wametoa pale, kuna wazee kadhaa, kuna watu walioko kwenye ndoa kadhaa, kuna watoto kadhaa. Sasa tukienda kwa mwongozo huu itaturahisisha sana kufika malengo na kwa muda maalum. Sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaenda kufanya pamoja na watendaji wetu wa kata, lakini na wengine wote wanaosaidia kule chini kuhakikisha kwamba jamii inakuwa sensitized kwa muda na jambo hili lifanyike katika utaratibu mzuri.
Tunashukuru sana kwa serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya TAMISEMI wanavyozidi kutuletea wadau mbalimbali ambao kwa ajili ya kuunga jitihada za serikali kuhakikisha tunaboresha huduma za afya. Hao wadau wa USAID Afya Yangu na wadau wengine ambao wanasaidia mkoa katika kuhakikisha tunakuwa na jitihada za kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Tunashukuru sana, angalau kwa mkoa tumeweza kupunguza vifo vya mama na mtoto.